Karen Nyamu leo ameamua kuwafurahisha mashabiki zake. Ameshare hii video, sijui huku ni wapi, I don't know kama ni Mombasa au ni Dubai. Akauliza Dathieko, yani nimeenda wapi? Na leo ilikuwa ni Easter. Sasa wengi mashabiki zake wamejibu sana kulingana na pahali alipo. Wengi mtu anaongelea bangi, mwingine anasema sijui ameenda kufanya nini. Nikianza na huyu anasema kwa Ndego, sijui kwa Ndego ni wapi. Okay, mwingine anasema ati kugura kiria, you are amazing lady. Kugura ki, yani kununua nini? Yani kununua nini? Nini? Acha tuone. Mwingine akasema kununua bangi. Kwa hivyo Karen anatumia juu hapa hata amesema ati nani huyo ameitaja. Okay, mwingine hapa akamwambia kununua bangi. Okay. Mwingine hapa akamwambia kununua weed, wewe ni mrembo sana aki. Okay. Mwingine hapa akamwambia kununua bangi. Okay, mwingine akaja akamjibu akasema haha, most common answer, you people good head nothing not but having. Okay. Aya, huyu ni cartoon comedian. Okay. Mwingine hapa akamwambia kwe muti uria, yani ule mti ambao ulikuwa umechongwa kama nyumba, kama uliona hiyo video ambayo nilikuwa nimekuwekea hapa, huyu anasema hivyo. Okay. Mwingine hapa anamwambia Karen, wewe ni mchokozi sana, but anyway tunakupenda. Yeye ni mchokozi, watu wengi wamekuwa wakimwambia yeye ni mchokozi sana. I don't know why. Sijui anachokozanga nani. Okay, mwingine akamwambia Firirinda, have fun dear and happy Easter. By the way, happy Easter kila mmoja shabiki wa Swift Media. Happy Easter. I hope una enjoy na uko safe. Okay. Mwingine hapa akamwambia life is short, enjoy when you have time. Okay. Mwingine hapa akamwambia can you buy me lunch? Ai, Karen akamwambia why not, let a number. Huyo anajua ameshapata lunch yake safi. Okay, mwingine akamwambia enjoy your holiday Muhesh. Okay, mwingine akamjibu akasema thanks you too mami. Mwingine akamwambia Karen I love you. Akajibu akasema thanks Kairetu, I love you right back. Okay, Karen mwingine akamwambia mob love Karen. Mwingine akamwambia wathie game, yani umeenda game. Kama unakumbuka ile video ya kwanza ambayo alipost ya Samidoh akimuuliza babe kama uko na game leo. Watu wengi wamekuwa wakitumia hii sana kumuingilia Karen wakimuuliza babe umeenda game leo. Okay. Mwingine hapa akasema haha, you are such a vibe, tunakupenda Mama Sam Junior, yani Samidoh Junior. Mwingine hapa akamwambia kununua bangi, I love you mama. Akajibu akasema I love you right back. Hizi za white ni za wale ambao walijibu hilo swali la Karen ameenda wapi. Alafu hizi za chini ni za Karen Nyamu ambazo anajibu. Okay. Mwingine hapa akamuuliza akamwambia Deira City Center. Karen akamwambia yep, you are right. Deira City sijui ni Dubai au ni wapi, kwa sababu of late sijakuwa nikiona Karen kama ako Kenya, so huenda basi hata hayupo Kenya au ako, I don't know, labda asharudi. Mwingine akamwambia yani unakaa hivi na hauna makeup hata ile kidogo. Hey, tupe siri Mama Sam. Akaja akamwambia siri ni kurelax. In this life usijipe pressure. Kazi ya Mungu ni kuhandle what we want financially etc. Mwachie kazi yake uone. Wow. Kwa hivyo Mungu ukimwachia kazi yake utapata matokeo mazuri. Alright, mwingine akamwambia una slide DM ya Karen kusema mambo unapatana na mambo ingine ulituma 2016 hey, kwa sababu hajawahi jibu. Mafisi TBM. Okay, mwingine hapa akamwambia I need friends like you, watu hawashtuliwi na kitu, I love you. Mwingine hapa akamwambia mimi hata siwezi kuchukia, hata budangu alisema hivyo nikamshow ala ala. Mtu anatumia Atwoli vibaya sana. Karen akamwambia salimia budako. Okay. Gusomora loko, yani kutoa lock. Yeah, Karen sijui kama yeye hukunywa au hakunywi.
I don't know. Mwingine akamwambia I opened a cleaning company offices. Wow, huyu ana promote kazi na basi Karen ndio huyo ameweka namba yake pale, na basi ndio hivyo amepata promotion ya bure. Okay. Mwingine akasema nakupenda bure Karen. Okay, mwingine hapa akasema Karen, you're such a happy soul. Wewe unakaa kukiss mtu hata kama amekukasirisha. I love your spirit. Kwa hiyo Karen, mtu akimkasirisha anakuwa anamkiss bure. Wow. Acha tuone nyingine hapa. Huyu anasema oh, hii mapenzi. Okay, watu wanamwambia sana wanampenda Karen. Okay, mwingine hapa anasema starting my wow, huyu ana advertise pia kazi yake ya nywele, na basi Karen ameweza kuweka pale. Okay, mwingine hapa akamwambia mi nataka tu Guinness mbili za kumaliza kirumati ya hii Easter. Huyo ako sawa, nataka tu kukunywa. Mwingine anasema unapendwa, naona I love you too. Mwingine anasema kama nibaie Pampers za mtoi leo, akaitisha namba. Wow. Huyu anajua ameshapata Pampers pale, safi. Okay, mwingine hapa akamwambia hey, Royal Movers, it's a moving company that offers customer. Oh, wow. Huyu pia ameadvertise kazi yake. Wow, that is so amazing. Na basi Karen anapata pia promotion nzuri, anawapa promotion nzuri. Okay, mwingine hapa akamwambia you are a great soul, nakupenda kama vile napenda bangi. Inaonekana Karen basi anapenda bangi au ni nini? Okay, mwingine akamwambia why are you so lovable? By the way, watu wengi wanampenda sana Karen. Tukiachana na yale matusi ambayo alikuwa akiyapokea wakati wa Samidoh, watu wanampenda sana, kitu ambacho sikuwa nafikiria labda kinaweza tokea, lakini wow, huu upendo ni mwingi sana. Mwingine hapa akamwambia jamani, Kiswahili kidogo mrembo wetu. By the way, leo ameongea Kisapere sana, kwa hiyo unahitaji translator kama mimi upate kujua ni yapi anayoongea. Okay. Mwingine hapa anamwambia hey Karen, nauza wow, pia huyu ana advertise black soap, na basi namba ndio hiyo, ikiwa unataka unaweza ukampigia Karen, basi amempa promotion safi. Mwingine akamwambia Mama Sam Junior, hebu jipe raha, wacha waongee mama yetu. Karen akajibu akasema mi hupendaga wakiongea mimi niko sawa. Okay, mwingine akamwambia umeenda ulishajinunulia jeans short ile nadhani ni booty short. Okay, mwingine akaja akamwambia eni bomu na tubo cuts. Tabomu. Oh, Kikuyu sio rahisi kusoma. Mwingine akamwambia mama mrembo vibaya sana, I just love you. Okay. Mwingine akamwambia you are happy soul, you make life look easy. I have two kids and 2 years and 1 years. Ni promote na pampa ni wow. Huyu pia anaomba Pampers na Karen anasema hataki kusikia mambo ya Pampers tena. Ni vizuri kama unahitaji uslide pale kwa DM na utume namba, basi ata organize vile itakufikia, na basi ndio hivyo. Nadhani Karen ni mzazi, kwa hiyo anaelewa mambo haya. Okay, sasa hii ameweka posta ambayo inahusu yule mtoto ambaye anaitwa Little Aya ambaye anahitaji matibabu, na kuna harambee au fundraising ambayo itakuwa inafanyika Jumapili hii saa 2 jioni, na basi hiyo posta tayari nilikuwa nimeshaiweka hapa. Kwa hiyo ikiwa umepata nafasi ya kuiona, unaweza ukatuma mchango wako kwa hii paybill number ambayo imeandikwa hapa ni 8030789, na basi utakuwa umesaidia sana. Pia namba ya simu iko hapa ya M-Pesa, unaweza ukatuma kwa hii namba ya 0701 377 681, na basi utakuwa umemsaidia yule mtoto pakubwa sana. Ni mtoto mdogo ambaye kwa kweli anahitaji matibabu na sio ati nini, anahitaji matibabu. Alright, mwingine hapa kanamwambia hebu furahia mtoto wetu, you have a clean heart, na wewe ni mrembo sana, we love you sana. Mwingine akasema wakili wow, huyu pia anaomba kazi. Unafahamu Karen Nyamu ako na law firm, Kwa hiyo nadhani huyu anaomba kazi na basi ameweza kuombwa namba, basi atapata kazi. Mwingine amemwambia so beautiful, role model to many. Mwingine akamwambia jibambe kadim, hii dunia haitaki makasiriko. Inner peace is very important. Okay. Mwingine akamwambia umeenda kununulia Samidoh Junior suti. Mtu anaweza bukua kijana yako awe msichana wake saa hii. Tuma deposit. Okay. Naambia yani wewe tu show me your ways. Mwingine akamwambia I love you so much, like who can't love such an amazing soul? You do you boo. Aha, hii nayo ni cheza. Oh, hii nayo pia ni advert. Mwingine anamwambia you are such a phenomenal woman. Wewe unaweza ukaswim hapo. Happy holiday. Wow. Mwingine anamwambia nimekumbuka niliota na wewe, aki nipe shout out ya quality honey round Nairobi. Huyu anauza asali. Karen akamjibu akamwambia na ujue I'm very straight, napenda stick, wacha kuota na mimi please, get your honey from her, hata mimi nataka. Wow, Karen anapenda stick, hapendi wanawake wakiota na yeye. Alright. Okay, mwingine akamwambia hi kama mimi nakupenda sana, please shout out. By the way, leo watu wamepata promotion sana. Pia wewe ukitaka promotion ingia pale, tuma namba, sema unafanyanga nini, basi bahati yako nzuri labda atakuweka. Unafahamu ana followers wengi over 80,000, kwa hiyo bahati yako nzuri. Alright. So watu ni wengi sana. Hii ni law firm, nadhani ni law firm yake. Okay, mwingine hapa namwambia Karen wa promote biz yangu. Wow, pia huyu anapromotiwa kazi. Na basi watu ni wengi sana ambao wametuma na upendo ni mkubwa sana kwa watu ambao wanampenda Karen Nyamu. By the way, sikutarajia watu wanaweza wakampenda Karen Nyamu kiasi hiki, lakini I say huu ni upendo mkubwa sana ambao hauwezi ukaisha. Basi na ndio hivyo, hebu niambie kama umeenjoy hii topic, kwa sababu hii sio story eti ina trend. Hii ni topic tu kuonyeshana jinsi ambavyo hata kama ni nini ama nini bado upendo uko. Basi subscribe hapa Swift Media, au niambie umechukulia vipi hayo hapo kwenye sehemu ya comment section, lakini subscribe. Ambia rafiki yako kwamba hapa ndipo ambapo unaweza ukapata uhondo kamili na topics kama hizi za kuzungumza hapa Swift Media. Subscribe, bonyeza hiyo kengele kwa ajili ya kupata updates na taarifa mpya kila wakati.